Vitamini asubuhi. Vitamini asubuhi.
Jamaa, Mwananchi linaendelea kuandika ukurasa wake wa mbele.
Ndio.
Wanaume, wanaume,
Ndio.
Tupo.
wanaume,
Naam.
Tupo.
wanaume.
Jana na leo.
Ah,
Sasa tuna kikao chetu hapa Nana, wewe utatusikiliza tu.
sawa.
Hao sio hao wazibe masikio kabisa.
Hapana, yeye atusikilize.
Au mtoke nje.
Atusikilize.
Dawa mpya za uzazi kwa wanaume imekuwa mjadala. Dawa mpya za uzazi kwa wanaume imekuwa mjadala.
Oh, Brown, kwa hiyo nisiongee.
Kwa kweli, tafadhali tutakuruhusu, kuna wakati tunakuhitaji pia.
Utulie tu.
Watafiti wamefanikiwa kugundua njia ya uzazi wa mpango kwa wanaume, na njia hiyo iliyogunduliwa imegunduliwa sasa itakuwa tofauti na ile ambayo watu wengi wanaifahamu inatumika kwa wanawake. Hii ambayo itatumika kwa wanaume imegunduliwa ni design kama ya mafuta, inakuwa inapakwa mabegani namna hii.
Mm. Eh.
Wanaume tuko pamoja, mbona kama nyinyi wenzangu mnaniacha? Inapakwa mabegani namna hii.
Eh.
Basi hapo ni kwa kipindi cha muda wa siku zaidi ya 3 utakuwa huna uwezo wa kufanya lolote.
Mm. Eh.
Nielewe hapo.
Eh.
Na unakuwa huna uwezo wa kufanya lolote kwa maana ya kurutubisha.
Eh.
Nana, wanaume, nana nanielewa. Mbona mimi nakuwa kama niko peke yangu? Jamani, hivi kweli mimi ndio wa kupata taabu hivi mimi?
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Tuko pamoja. Hapo sawa. Vipi sasa? Hii vipi?
Tunajaribu kuendelea kutafakari.
Eh,
Hii tofauti na sindano, hii tofauti na vidonge,
Eh.
ndio.
hii tofauti na kijiti kile.
Eh.
Hii tunakuwa tunapaka humu kwenye mabega humu.
Wanaume hiyo.
Yaani wanaume kwa madhara tunayoyapitia au adha tunazopitia wametuletea na hiyo teknolojia, na mwisho wa siku tutakao hatuna wanaume duniani.
Siku 5 mzee. Ndio.
Kwa mtindo huu.
Sasa hiyo ni 9. 10, aliyegundua, aliyeongoza watafiti hawa ni mwanamke.
Okay.
Ni mwanamke, na watafiti wanasema ikiwa mwanamke atasahau kidonge cha uzazi wa mpango kwa siku moja au mbili, anaweza kuepuka kupata mimba zisizotarajiwa pale ambapo mwenza wake atapaka hiyo dawa mabegani. Mwenza wake huyo ni nani? Ndio sisi hapa wanaume. Na hii inakuja sasa hivi ndugu zanguni, sijui kama mpo tayari kuipokea. Jopo la watafiti limeongozwa na dada mmoja anafahamika kwa jina la Diana. Sasa huyu Diana kwa kweli, kila Diana kweli.
Kina Diana, habari za asubuhi.
Huyo sasa atakuwa sio Diana, atakuwa ni Diana.
Diana.
Kwa kweli.
Diana we, Diana we. Sasa niwaambie kitu ndugu zanguni, kwa namna hii lazima Nana ajue
Ndio.
Mm.
tupo tayari kutumia, hatupo tayari. Nana ajue hapa hapa.
Okay.
Mchuzi wa mbwa hautakiwi kuachwa upoe.
Eh, kuna ujio wa moto.
Ndio.
Nana, unataka kujua tupo tayari hatupo tayari?
Eh,
Diana
Kuwaua nyie.
Sasa Diana,
bwana.
kwa kweli.
Diana alichofanya hapa.
huyu ni kiongozi wa utafiti uliobaini na kugundua dawa mpya ya uzazi wa mpango kwa akina baba. Dawa hiyo itapakwa mabegani. Huyu aliongoza jopo hili anafahamika kwa jina la Diana Breeze kutoka taasisi za kitaifa za afya. Yeye ameona kama kuna mahala wanakwama
Yeah. Wanakwama wanaume.
kama wanawake, akaona kama wao wanakwama, lazima na sisi pia tutoe msaada kuweza kuhakikisha hili swala tunaenda nalo sako tubako.
Kwa kweli. Sema
Diana bwana.
Uzazi wa mpango kwa kina sisi.
ndio.
Elewa uzazi wa mpango kwa kina sisi.
Eh,
Elewa. Tunapaka, usiogope, tunapaka mabegani.
sawa, ndugu yangu uko tayari? Turahisishe mambo hapa.
Mimi hapa. Aha.
Chap chap.
Sasa wazee wenzangu nyinyi inabidi ndio wakubwa mtupe mwongozo sisi vijana.
Unatuliza maelezo huko ni ndio au hapana?
Mimi nasema hivi, siko tayari, siko tayari mimi, siko tayari. Wewe siko tayari mimi wewe. Hebu niache hapa wewe. Wewe uko tayari?
Kwa kweli maswali ni mengi lakini kwa kufupisha no.
Sitaki. Jongo.
Kati ya vitu ambavyo vitakuwa vimefanyiwa utafiti mkubwa Diana ametuletea na havitaungwa mkono na wanaume ni pamoja na hicho, siko tayari.
Ndio. Wewe Diana kaa mbali na sisi.
Tutakuita kama tunakuita.
Sasa unajua maswali ni mengi na saizi ni asubuhi sana. Alafu shule zimefunga pia.
Ndio.
Aha, ndio kweli bwana.
Labda ndugu yetu Yusto pale saa ngapi?
Ndio Angalie namna jinsi ambavyo anaweza akatusaidia kwa mmoja wetu tupaze sauti.
Kutupa uchambuzi wa kina.
Ndio.
Na hutaki kujua chochote kuhusu
Au ulisema mimi nikae kimya ili ni la wanaume. Kwa hiyo kikao chenu mimi nimeheshimu sana.
Hata kwa huyo mtafiti hujaona neno la kutia kwake.
Sasa twende tu pamoja.
Maana Diana wewe.
Sasa hivi karibu.
Wanawake ni watu na nusu. Tugeuze magazeti bwana.
Lengo ni kuwasaidia wanaume.
Muhuri wa moto.
Mambo ya family planning haya.
Bwana, yani wameona kama wanawake wanakwama. Mbona ile wanawake ilikuwa inaenda vizuri tu.
Na unajua ili wasiwatishe unasema ni mabegani.
Na nini?
Bado wanaendelea na kikao chao.
Wamepunguza ukali wa maneno kidogo pale.
Sasa hivi wanacheka.
Kwenye kunywa atakuwa ni ngumu. Sindano si nini? Mabegani tu. Shughuli imeisha.
Sasa hiyo mabegani hiyo inaweza wewe usipofanya mwenzako ataamua kukufanyia tu. So kama anakusugua sugua ndo anatia kitu. Kwa hiyo umakini ongezeke.
Sema Jongo umewaza mbali.
Ndio.
Yaani kwa.
Hebu nipelekeni mimi michezoni bwana.
Huku michezoni tunalikamata Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mkitoka kwenye break ya habari hapa mnaweza kuendelea.
Tena kitakao kitakuwa kirefu sana.
Lakini ni kwa siku 5 tu mbona?
Wewe.
Yaani ndio unakuwa
Ah, Brown. Asante michezoni bwana.
ndio wewe.
Siku 5 siku mwezi au? Siku mwezi.
Nyie hivi nyie mna shida gani au niendelee na mambo mengine mimi?
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.